Pia ninamshukuru mama na baba kwa kuniamini kuweza kunipa madhabahu kuleta neno la Mungu, haleluya, mbele zenu. Ni heshima kubwa mbele za Mungu na mbele yangu Jehova. Ninamshukuru maana si kwa akili zetu bali ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Na leo tuone njia ambayo Mungu anatumia kutusaidia. Njia ambayo Mungu anatumia kutusaidia. Ziko njia nyingi sana ambazo Mungu anatuma msaada wake kwa ajili ya kutusaidia. Haleluya. Ziko njia nyingi tofauti tofauti. Lakini leo tuone njia ya huduma ya malaika. Njia ya huduma ya malaika ambayo Mungu anaitumia kwa ajili ya kutusaidia. Haleluya. Tuone njia ya huduma ya malaika ambayo Mungu anaitumia kwa ajili ya kutusaidia. Malaika ni nini au malaika ni akina nani? Malaika ni roho ambazo Mungu ameziumba zimhudumie Mungu na watoto wake au na wanaye. Haleluya. Malaika ni roho ambazo Mungu ameziumba zimhudumie yeye Mungu, lakini pia ziwahudumie wana wa Mungu. Tukisoma kitabu cha Waibrania 1 mstari wa 14. Waibrania 1 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu? Haleluya. Ukianzia 13 inasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Na 14 anasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu? Kwa hiyo tunaona malaika ni roho ambao wameumbwa na Mungu ili wamhudumie Mungu kwanza, lakini si kumhudumia Mungu kwanza, pia watuhudumie na sisi watoto wake. Haleluya. Ni wale pekee watakaourithi wokovu ndio wanaohudumiwa na malaika. Yaani yule aliyemwamini Kristo, wewe ambaye umeokoka, umemkiri Kristo kwamba ni Bwana, ndiye unaruhusiwa kuhudumiwa na malaika. Haleluya. Lakini pia malaika wana kazi tofauti tofauti. Zenyewe ni malaika ni roho, wametumwa kutuhudumia, lakini wanatuhudumia kwa kazi mbalimbali. Namba moja, kazi ya malaika. Malaika anaweza kuja kwenye maisha yako kama mtu. Haleluya. Anaweza kaja kama mtu, yani kama mtu kama wewe, sio wale malaika wenye mabawa, hapana. Anaweza kuja kama mtu. Haleluya. Tunaweza tukaona kile kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa kwanza. Malaika anaweza kaja kwako kama mtu. Mungu anaweza akamtuma malaika kwako kama mtu. Kwa hiyo ni kuwa makini na kila mtu unayekutana naye. Mungu anaweza akawa amemtuma mtu kwa ajili yako, kwa ajili ya kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Haleluya. Kile kitabu cha Mwanzo 19 na ule mstari wa kwanza. Mwanzo 19 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu karibuni, na wasihi muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkale mkanawe miguu yenu, hata asubuhi mwondoke na mapema, mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Haleluya. Kwa hiyo kazi moja ya malaika, malaika anaweza akaja kwako kama mtu. Mungu akamtuma kwako kama mtu, ana uhitaji fulani. Unaposhindwa kutambua kwamba huyu ni malaika atakuwa ametumwa kwangu, ukashindwa kumsaidia kile ambacho anahitaji lake, unakuwa umepoteza baraka. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaweza akamtuma mtu.
Mtu kwako akaja kama malaika. Kuna ushuhuda mmoja nimewahi kuona, nabii mmoja alikuja mama mmoja kuombewa kwake. Yule mama alikuwa anaomba awe na upako kama wa TB Joshua. Mungu akamjaribu katika kanisa lake, akamtumia mtu, alikuwa mwanaume ana familia, lakini yule mama ni mchungaji, hakuwashika vizuri wale watu, wakaondoka. Kwa hiyo yule nabii akamwambia, unakumbuka kuna mtu fulani hivi na hivi alikuja kanisani kwako na wale watu uliwapuuzia. Yule mama akasema ni kweli nakumbuka. Akamwambia ulipoteza, kwa hiyo wewe huwezi kuwa kama TB Joshua. Haleluya. Kwa sababu uliwapoteza. Lile lilikuwa ni jaribu, Mungu alikuja kujaribu wale watu wasaidie. Haleluya. Lakini wewe hukuwasaidia. Kwa hiyo ulipoteza wale, walikuwa sio watu wa kawaida, walikuwa ni malaika Mungu kawatuma. Kwa hiyo malaika anaweza kaja kwako kama mtu. Tunaona hapa kwa Lutu walikuja kuiangamiza Sodoma ni watu. Haleluya. Lakini Lutu aliwatambua kwamba hawa sio watu wa kawaida, wamembeba Kristo akawakaribisha. Haleluya. Lakini waliangamiza Sodoma na Gomora, Lutu akaokolewa kwa sababu ya malaika na familia yake. Tumshangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo tuwe makini na watu tunaokuwa tunakutana nao. Haleluya. Tuwe makini sana. Mungu atupe jicho la rohoni kuweza kutambua ni nani malaika, ni nani adui. Kumbuka na ufalme wa giza una malaika wa giza na ufalme wa nuru una malaika wa nuru. Kwa hiyo ni Mungu kutupa macho ya rohoni tuweze kujua watu tunaokutana nao, Mungu watu wanaotukutanisha nao, atupe macho ya kuona ni watu wa aina gani, ili tuweze kuzipata zile baraka za Mungu. Haleluya. Lakini namba mbili, malaika wana kazi ya kukulinda. Yaani wanaotulinda ni malaika. Malaika wanatulinda na kutufanikisha kwenye hatima zetu. Malaika wana kazi ya kutulinda, sio tu kutulinda, bali kutupeleka mpaka kwenye hatima. Anayekupeleka kwenye hatima ni malaika kwa mkono wa Mungu ama kwa kinywa cha Mungu. Haleluya. Maana kumbuka, malaika hawa ni watumishi wa Mungu na sisi watoto wake. Kile kitabu cha Kutoka 23 na mstari wa 20. Kutoka 23, Kutoka 23 ule mstari wa 20, tasoma kuanzia 20. Neno la Mungu linasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nitakapokutengenezea, nilipokutengenezea. Haleluya. Anasema ni Mungu anasema, anawaambia wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, anaongea na Musa, anasema tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako. Haleluya. Hivyo hivyo Mungu anasema na wewe mchana wa leo, Mungu anatuma malaika mbele yako. Haleluya. Ili watengeneze mahali ambapo Mungu amekuandalia. Haleluya. Hawaji tu kukulinda, lakini wanakupeleka kule Mungu ambapo anataka uwe. Haleluya. Kumbuka tuko hapa duniani, kila mmoja ana nafasi yake. Kila mtu ana nafasi yake ambaye Mungu amempa au Mungu amemwandalia. Haleluya. Kwa hiyo mtu atakayekupeleka mahala pako ni malaika. Kwa hiyo tunaona Mungu anasema na Musa kwamba anamtuma malaika aende mbele yao. Namba moja, awalinde. Lakini namba mbili, awapeleke mahali ambapo Mungu amewapangia wawe. Haleluya. Kwa hiyo malaika wana kazi ya kutulinda, lakini sio kutulinda tu, bali wana kazi ya kutupeleka mahali petu. Kila mtu ana mahali pake. Haleluya. Kila mtu ana hatima yake. Haleluya. Kwa hiyo usijidharau kuona jinsi ulivyo, ukute nafasi yako kuna mtu mwingine anaishi, lakini na nipo mbele yako mchana wa leo kukwambia hiyo nafasi ambayo mtu kaichukua, una uwezo wa kwenda kuidai mbele za Mungu na ukamuomba Mungu malaika wake wakupeleke, wamuondoe yule ambaye amekalia nafasi yako ili ukae wewe. Maana ukiendelea kusoma inasema, jitunzeni mbele yake, mwisikie sauti yake, wala msimtie kisirani, maana atawasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Haleluya. Huyo ni malaika.
Anayetangulia mbele, na maana jina la Bwana limo ndani ya malaika. Lakini ukiendelea kusoma na Luka 8:23 inasema, kwa kuwa malaika wangu atawatangulia mbele yako, atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Haleluya! Kwa hiyo tunaona kila mtu ana malaika. Ukisoma vizuri 20 nasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako. Ni mbele yako, sio mbele ya watu fulani, ni mbele yako. Na maana kila aliyemwamini Kristo, kila aliye mwana wa Mungu ana malaika. Na Mungu anasema namtuma malaika aende mbele zako, akawatoe Wahiti, akawatoe Wayebusi, akawatoe wale waliokalia baraka zako, akawaondoe wale wanaozuia usifanikiwe. Mungu anamtuma malaika wako. Haleluya! Kwa hiyo malaika wanakwenda kutufikisha mahali petu. Malaika wanakwenda kutupeleka Kanaani yetu. Yamkini umekaa mahali sio pako ukihangaika. Yamkini umekuwa ukiteseka kwa sababu haupo mahala pako. Lakini mchana wa leo Bwana anawatuma malaika wanakupeleka mahali pako. Haleluya! Lakini namba 2, tusome pia Zaburi 91. Bwana anawatuma malaika kutulinda. Zaburi 91 na ule mstari wa 10 na 12. Neno la Mungu linasema, Zaburi 91 mstari wa 10 na 12. Zaburi 91 mstari wa 10 hadi wa 12. Neno la Mungu linasema kwamba mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usijikwae mguu wako katika jiwe. Haleluya. Mungu anasema mabaya hayatakupata. Haleluya. Wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa sababu gani? Mungu anawatuma malaika wakulinde katika njia zako zote. Sio tu kukulinda, bali mikononi mwao wanakuchukua, usijikwae mguu wako katika jiwe. Haleluya. Mungu amesema kwa neno lake, na akasema Mungu ni neno. Kasema anaagiza malaika wake watulinde. Haleluya. Tusijikwae mguu wetu katika jiwe. Jiwe ni nini? Jiwe ni vile vikwazo ambavyo vinakwaza. Haleluya. Yamkini unafungua biashara mahali fulani, kuna watu wanataka wazuie waue biashara yako. Haleluya. Kwa hiyo kile kikwazo lile ni jiwe, linataka likukwae usiweze kwenda mbele. Haleluya. Lakini anasema wala tauni haitakaribia hema yako. Tauni ni ule mlipuko. Umetoka mlipuko wa magonjwa, unakuja unakumba wewe uliokoka na yule ambaye hajaokoka. Haleluya. Kinatokea kitu cha ghafla ghafla kinawapiga wote, ile ni tauni. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anasema anatuma malaika wanatuokoa tusijikwae katika jiwe, lakini sio kutuokoa, wanatubeba kwenye mikono yao tusijikwae. Haleluya. Nasema haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya malaika wake. Jiwe ni kile kitu cha kutaka kuangamiza. Yamkini uko kwenye ndoa, sio watu wanafurahia ndoa yako. Lipo jiwe ambalo nataka likutoe mahala pako likupeleke ambako sio mahala pako. Haleluya. Ni kwenye kazi, lipo jiwe ambalo lipo, shetani analiweka mbele yako ili ujikwae. Haleluya. Lakini Mungu anasema hautajikwaa kwa sababu yuko malaika anatangulia mbele zako. Haleluya. Na ili Mungu akulinde na mabaya yote, wala tauni isikaribie hema yako, Malaika wapo kwa ajili ya kutupatia ushindi. Malaika wa Mungu wapo kwa ajili ya kutupatia ushindi. Malaika wapo kwa ajili ya kutupatia ushindi, sio kukulinda tu, sio kupeleka mahala pako tu, lakini malaika wa Bwana wapo kwa ajili ya kupatia ushindi. Na mchana wa leo malaika wa Bwana wako mahali hapa kwa ajili ya kupatia ushindi. Haleluya! Yamkini umezunguka mahala moja, umezunguka mahali pamoja, umekuwa na vita ambayo haiishi, umekuwa na mapigano ambayo hayaishi, lakini nakupa habari njema kwamba wako malaika mchana wa leo na wako mahali hapa kwa ajili ya kupatia ushindi. Haleluya! Wako malaika wa Bwana amewatuma asubuhi ya leo, mchana wa leo, ili kukupatia ushindi. Kile kitabu cha Nyakati wa Pili 32, Mambo ya Nyakati wa Pili 32 mstari wa 21. Nyakati wa Pili 32 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, naye Bwana akatuma malaika aliyewakatia mbali mashujaa wote na majemedari na maakida matuoni mwa mfalme wa Ashuru. Basi akarudia nchi yake mwenye haya ya uso. Haleluya! Nasema mchana wa leo maadui zako wanarudi wakiwa na haya ya uso. Maadui zako wote wanarudi nyumbani kwao wakiwa na haya ya uso. Huyu ni mfalme wa Ashuru, alienda kupigana na mfalme Hezekia. Haleluya! Mfalme Hezekia akalia mbele za Mungu, akamwomba Mungu. Ukianzia namba 1, hii Nyakati wa Pili 32, ukianzia mstari wa kwanza ndio unapata vizuri. Mfalme wa Ashuru alijipanga kuja kuipiga Israeli, kumpiga mfalme Hezekia. Lakini mfalme Hezekia alienda mbele za Mungu akalia, akamwomba Mungu, lakini Mungu alimjibu akamtuma malaika wake. Neno linasema, nasoma, naye Bwana akatuma malaika aliyewakatilia mbali mashujaa wote na majemedari na maakida machoni mwa mfalme wa Ashuru. Basi akarudi nchi yake mwenye haya ya uso, naye alipoingia nyumbani mwa Mungu wake, wala waliotoka viunoni mwake mwenyewe wakamwangamiza humo kwa upanga. Ndivyo Bwana alivyomwokoa Hezekia na mwenyeji wa Yerusalemu na mkono wa Senakeribu mfalme wa Ashuru, na mkononi mwa wote akawaongoza pande zote. Haleluya! Kwa hiyo tunaona Mungu anawatuma malaika kwa ajili ya kutushindia vita. Hii ilikuwa ni vita imekuja kwa mfalme Hezekia. Na ukija kusoma, huyu mfalme wa Ashuru alikuwa anajitamba, anasema yuko wapi Mungu wenu atakayewasaidia? Mkane Mungu wenu, mwacheni huyo mfalme Hezekia, tunakuja kuwamaliza. Mfalme wa Ashuru alijitamba, ukisoma utaona majigambo, alikuwa akijigamba sana, alikuwa akisema sana kwamba yuko wapi Mungu Malaika anatushindia vita. Malaika anaangusha msingi wa uovu. Malaika kazi yake ni kuangusha msingi wa uovu, kuharibu tegemeo la adui. Haleluya! Kazi ya malaika anaangusha misingi ya uovu, lakini sio kuharibu misingi ya uovu, anaharibu tegemeo la maadui. Kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana 6:11 na 12. Ufunuo wa Yohana, neno la Mungu linasema, na baada ya siku hizo tatu unusu 6, Ufunuo wa Yohana 6, Ufunuo wa Yohana 6 mstari wa 11 na 12. Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu. Ufunuo wa Yohana 9 6, oh, asante Roho Mtakatifu. 6:11. Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe. Haleluya. Ufunuo wa Yohana 12, samahani. Ufunuo wa Yohana 12, 12, 7 na 8. 12, 7, 8, neno la Mungu linasema, kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao wakashinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. 9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Haleluya. Unajua adui wa tanii, hebu fikiria, Ibilisi anaenda mpaka mbinguni, anamfuata Mungu mahali alipo. Haleluya. Huyo ni Ibilisi anamfuata Mungu mahali alipo. Je, atashindwa kufuata wewe? Atashindwa kufuata wewe na mimi? Lakini tunaona malaika, neno la Mungu linasema malaika Mikaeli na malaika zake wakapigana na joka. Kumbe kwenye maisha yetu tuna vita, iko vita tunapigana nayo, na amesema vita yetu sio katika ulimwengu wa nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Tunapigana vita ngumu sana, kwa sababu tunapigana na falme, tunapigana na wakuu wa giza, tunapigana na pepo la jeshi wabaya. Haleluya! Kwa hiyo utaenda kupigana kimwili ukashinda. Huyu unayemwona kimwili anawezeshwa kule. Kwa hiyo wewe utaenda kupigana kimwili utashindwa, kwa sababu vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo tunaona shetani akamfuata Mungu mahali alipo katika kiti chake cha enzi. Kama shetani ameenda huko, lazima vita na kwako ipo. Aweza akaacha kuona unafanikiwa, awezi akaona lile neno la Mungu linatimia kwenye maisha yako. Yamkini Mungu amekuahidi uponyaji, ama Mungu amekuahidi uzao, ama Mungu amekuahidi kuwa mtu mkubwa. Shetani atahakikisha anapigana na wewe ili lile neno la Mungu lisiweze kutimia kwenye maisha yako. Shetani atataka ainue vita kila sehemu, akuinulie vita ili usiweze kuona utukufu wa Mungu. Lakini niko hapa mchana wa leo ninakwambia, Mungu anatuma malaika zake, Mikaeli na malaika zake wanakwenda kukupigania vita na kushindia vita. Kwa hiyo malaika wakiingia vitani, wanaharibu mahala pa mtu, wanaharibu ule msingi wa mtu, kwa sababu tunaona neno linatuambia malaika Mikaeli na malaika zake walipigana na Ibilisi, Lusifa, shetani mwenyewe, walimpiga wakamtupa chini, hata mahala pake hapapo kule mbinguni. Haleluya! Waliharibu Lakini kitatimia pale ambapo utawahusisha malaika wa kupigania vita. Mungu akaharibu misingi ya maadui zako. Ndipo leo ninakwambia Mungu ametuma malaika wake kwa kinywa cha mtumishi wake kwamba hiyo vita anayopigana nayo leo ni mwisho. Mungu kama amekuahidi uzao utazaa, na malaika wake wako mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Mungu kama amekuahidi uponyaji, utaondoka na uponyaji wako, maana kambi za adui zinakwenda kuharibiwa, misingi ya adui inakwenda kuvunjika, mategemeo yao, chochote kile walichokusudia kinaharibiwa. Mungu alimpiga Farao, akaharibu kabisa msingi wake, akapaharibu mahala pake. Haleluya! Huyo ni Mungu. Alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili Mungu ajitwalie utukufu. Kwa hiyo unaweza ukaona unapitia mambo hayaishi, unapitia changamoto, umeshaombewa na kuombewa, unaona mambo hayaendi, lakini Mungu anakuamini. Haleluya! Maana amekupitisha kwenye ile changamoto, anataka ajitwalie utukufu. Haleluya! Ili ajitambe kupitia wewe. Mungu aliharibu tegemeo la Farao, akawapiga wazaliwa wa kwanza wote, tegemeo la Farao likaisha. Ndipo leo Mungu anapotupigania. Ikiwa kuna mchawi yeyote anatesa maisha yako, tegemeo lake linakwenda kuvunjika leo na mahala pake hapata kuwepo tena. Haleluya! Nakumbuka nilipopata ufahamu wa malaika, niliingia kwenye maombi nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, nimejua siri hii na mimi tuma malaika wako mahali popote nimefungwa, mahali popote kuna kifungo kimenifunga, tuma malaika zako waniokoe. Usiku nimelala, nilitolewa porini. Haleluya! Unaweza ukajiona uko sawa mwana wa Mungu, au uko sawa. Haleluya! Mpaka ufunuliwe, mpaka ujue siri ya ufalme. Biblia ni kanuni na lazima ujue kanuni, lazima upate ufahamu. Nilitolewa porini, kuna simba, kuna wanyama wakali, lakini Mungu alimtuma malaika. Sio akuja na mabao, alikuja alikuwa ni bouncer. Na yule bouncer alikuwa haongei, anakuelekeza pita hapa, haongei, anaonyesha mkono na mimi namfuata. Tunaenda, tunaenda mpaka tulitoka porini. Haleluya! Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, unaweza ukaona unaishi mambo yako hayaendi, vifungo havikatiki, kila kitu kwenye maisha yako. Niwaambie kitu kimoja. Unajua tuliookoka, Ibilisi anatuonea sana. Yaani anatuonea ni kwa sababu hatumtambui Mungu wetu. Unakuwa na furaha wiki moja, wiki inayokuja furaha haipo, ni huzuni, ni kilio. Unafurahia ni dakika chache, ili furaha na kunyang'anya. Ili usifanyeje? Usije ukamtukuza Mungu, kwa sababu kama tukiishi tuna furaha, tuna uhitaji, tunapata kila kitu tunachotaka, si ni kazi tu kumtukuza Mungu, utakuwa unawaza nini? Lakini Ibilisi anatutoa kwenye vile ule utele wa Mungu ili tuanze kumkufuru Mungu, kwamba kwa nini Mungu tunapitia haya, wewe uko wapi? Ina maana huoni. Haleluya! Wewe unavyoteseka, wewe unavyohangaika, hiyo ni kazi ya adui kukutoa kwenye lile kusudi la Mungu ili ukae kwenye manunguniko, usiweze kumtukuza Mungu wako. Kwa hiyo malaika walinitoa porini, nilikuwa porini, simba, yaani wanyama wote wakali, na mimi nilikuwa najitahidi sana kuongea, namwambia yule bouncer, jamani, hawa simba ina maana watuoni, aongei, yeye ni kuongoza tu njia. Na wale simba walikuwa wanabaki kutuangalia tu hivi. Yaani jamani, naambia kitu ambacho nime experience. Nilishtuka, nikasema ni nini hichi? Nikampigia mtumishi wa Mungu nikamweleza, akaniambia shukuru Mungu ametuma malaika wake wamekutoa mahali ulipokuwa umefungwa. Haleluya. Kwa hiyo ndivyo hivyo tunasema mchana wa leo, malaika wako mahali hapa. Haijalishi umefungwa, haijalishi umewekwa gerezani, haijalishi uko kwenye mateso ya magonjwa, ni uchumi, ni ndoa, ni chochote kile kinakusumbua kwenye maisha. Malaika wa Bwana wako mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Shangilia Bwana Yesu. Lakini kazi nyingine ya malaika, malaika wanatuokoa na mtego wa adui na wanatutoa kwenye gereza. Kama nilivyosema kwamba mimi malaika walinitoa gerezani. Maana ukiwa porini sijui unakuwa ni mtu gani. Kwa nje wanakuona ni mtu, lakini katika ulimwengu wa roho uko kwenye gereza la magonjwa, uko kwenye gereza la umaskini. Katika ulimwengu wa roho uko kwenye gereza, lakini Mungu anawatuma malaika wanatutoa Aliniokoa kutoka msituni. Haleluya. Huyo ni Mungu anayetutetea na kutupigania. Amesema yeye halali wala hasinzii kwa ajili yetu. Neno la Mungu linasema, Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumainia. Wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa mili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Au tunawaona ni kina Shadrach, Abednego na Meshach ambao huyu mfalme alitengeneza sanamu. Nebukadneza akatengeneza sanamu kwamba lazima waisujudie ile sanamu. Lakini kwa kuwa kina Danieli walikuwa wakimwamini Mungu, haleluya. Yamkini umekuwa ukisikia habari ya Danieli, unahubiriwa sana, lakini nataka nikwambie mchana wa leo, yule yule Mungu wa Danieli, yule yule Mungu aliyetuma malaika kwa kina Danieli akawatoa katika tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe. Hawakupatwa na kitu chochote kile, kwa sababu alimwamini Mungu, kwa sababu alimtumainia Mungu. Mungu akatuma malaika wakawatoa kwenye lile gereza. Lile ni gereza, ile ilikuwa ni mauti. Kwa hiyo kuna magereza mengi. Haleluya. Kuna mauti nyingi sana. Tunaweza tukajua kwamba kuna mauti ya kimwili, lakini kuna mauti ya kiroho. Na mauti ya kiroho ni mbaya mno, bora hata mauti ya kimwili, kwa sababu unaondoka. Lakini mauti ya kiroho, kila kitu hakifanikiwi. Unajua ni bora uwe na huzuni uonekane hivi mtu anakuona, lakini ukiwa na huzuni ya moyoni itakumaliza, unaisha taratibu, unaisha. Lile ni gereza. Kuna gereza la uchumi, yaani wewe tangu mwaka na mwaka umeanza biashara haikui, haiongezeki, hilo ni gereza. Lakini gereza la kifikra, haleluya, wewe unafikiri kufa kufa tu, unafikiri ana, unafikiri vitu ambavyo havipo. Jua nafsi yako imekamatwa upo gerezani, haleluya. Lakini tunaona Mungu aliwatuma malaika akawatoa kina Shadrach, Abednego, akawatoa kwenye tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hao tu. Kuna kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 12, Matendo ya Mitume 12:6, tasoma mpaka 8. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifungue, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Haleluya, haleluya! Hebu shangilie Bwana Yesu kwa ajili ya neno lake. Huyu ni Petro. Haleluya. Petro alikamatwa akaweka gerezani. Wewe na mimi ni nani? Adui atakuogopa asikuweke gerezani. Petro aliyekuwa anafufua wafu, Petro aliyekuwa anapita, matendo makuu yanafanyika, vivuli vyao vinafufua watu wa uponyaji, miujiza, ni hao kina Petro. Lakini Petro leo alimkamata akamweka gerezani. Haleluya. Kwa hiyo hujui kama Petro alipelekwa gerezani, na wewe je, ni zamu yako kutoka gerezani? Haleluya. Mungu akamtuma malaika wakamtoa Petro gerezani, lakini kanisa liliomba. Kwa hiyo ndivyo hivyo maisha yetu tunapopita. Yamkini umeombewa sana na watumishi mbalimbali, na wewe umeomba, lakini hamna kinachoendelea. Ninakupa habari njema kwamba wako malaika wa kutoa kwenye gereza hilo ulilowekwa.
Alikuwa amelala kati ya askari wawili, askari wawili wamemlinda. Ndivyo hivyo adui anapotufanyia, anakuweka chini kabisa, anasema huyu hatotoka mahali hapa. Haleluya! Anakupeleka na kuzika na zika hatima yako, anasema huyu hatofanikiwa, anakuwekea na walinzi kabisa wa kipepo. Haleluya! Kama kuna malaika wa nuru, kuna malaika wa giza, na malaika wa giza wanatenda kazi. Anakwenda kufunga, anasema huyu hatofanikiwa, walinzi kama mlinde huyu, huyu mtu hapaswi kutoka hapa. Kuna vifungo vya kifamilia, mnapitia vitu vinafanana. Haleluya! Kama kwenu hawaolewi na wewe umeokoka, hauolewi, hiyo ni vifungo vya familia. Ina maana adui anachofanya, anakufunga, anakuwekea na walinzi, lakini sio tu kukuwekea walinzi, anakuvua vazi. Haleluya! Adui anakuvua vazi, anakuvua utambulisho wako. Ulitakiwa wewe uwe labda tuseme ni rais, ama uwe mwanasheria mkuu, ama uwe mfanyabiashara mkubwa. Kinachokutambulisha ni vazi. Haleluya! Adui anakuvua ile vazi, anakuvua ule utambulisho wako. Haleluya! Lakini sio tu kukuvua vazi. Adui kitu kingine anachokifanya, adui anakufunga mikono. Haleluya! Anakufunga, yaani anakufunga usifanye kitu chochote. Maana Mungu amesema katika neno lake atabariki kazi ya mikono yetu. Kwa hiyo adui anachofanya anakufunga mikono ni kupigana na ile neno la Mungu ili liweze kutimia kwenye maisha yako, kwa sababu akishakufunga mikono katika ulimwengu wa roho, unafikiri utatoboa? Si utakuwa unafanya kila kitu kinaharibika, hamna unachokiona. Haleluya! Lakini hakufungi tu mikono, anakufunga na miguu. Haleluya! Anafunga utayari wako ili usije ukamwendea Kristo na ukamwamini. Anafunga mikono, anakuvua vazi, anakufunga na miguu utayari wako, na anakuweka hapa na kukalisha hapo gerezani, tuone utatokaje. Lakini ahimidiwe Mungu asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Anamtuma malaika siku hii ya leo kututoa kwenye magereza. Yamkini ni magereza ya uchumi, yamkini ni magereza ya ndoa, yamkini ni magereza ya utumishi. Haleluya! Nilikuona unaanza kumtumikia Mungu, unaweka juhudi, unainuka, unaanza kwenda mbele, unaanza kumtumikia Mungu ukiwa una shauku inaongezeka, inaongezeka. Baada ya muda wanainuka kina Sanbalati. Haleluya! Wanaanza kung'onga. Haleluya! Jamani, wapo watu wa kukatisha tamaa. Wengine hautawaona kwa macho, ila katika ulimwengu wa roho utapigana nao. Haleluya! Watakuwa wanataka wazuie ile kiu na shauku. Jua uko gerezani, wanafunga ule utayari wako usiweze kuiendea Injili. Haleluya! Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya malaika zake. Yule malaika aliyemtuma akamtoa gerezani Petro, akamwokoa kwenye mkono wa Herode ambaye alikuwa ametangaza muue. Haleluya! Ye malaika sasa hivi anakwenda kututoa gerezani. Yamkini tumetamkiwa maneno magumu, yamkini tumewekwa kwenye gereza huko porini, huko msituni, huko makaburini, lakini malaika wa Bwana anakwenda mahali popote ulipofungwa, anakwenda mahali popote hatima yako ilikofungwa, anakwenda mahali popote uzao wako ulikofungwa. Malaika wa Bwana anakwenda kukufungua. Haleluya! Shangilie Bwana Yesu. Huyo ni Bwana wetu Yesu Kristo anavyotutetea na kutupigania. Sio kwamba sio maisha tunayoishi ambayo Mungu amekusudia tuishi. Mungu anasema furahini katika Bwana. Nasema tena furahini. Yaani Mungu anataka tufurahi. Mungu hataki tuwe na majuto. Mungu hataki kutuona tunateseka na kuhangaika. Mungu anataka tufurahi. Mungu anapenda tufurahi, tufurahie uumbaji wake. Lakini sasa hivi watu wanaomwamini Kristo ni watu wanaolia, ni watu wenye mateso ndani ya mioyo yao. Wengine wameumizwa na watu wao wa karibu, ni watu ambao hawana furaha, lakini Mungu anataka tufurahi. Hatuna furaha kwa sababu adui anakuwa ametuweka kwenye magereza. Anasema huyu mtu hatakaa furahi hata siku moja. Huyu mtu mfunge, weka na walinzi, hatakaa furahia kwenye ndoa yake hata siku moja,